St. Thomas ACK opened its doors in 1961, becoming one of the oldest churches on Kenyan coast.
Genesis of St. Thomas Parish, going by the history of the missionaries, it started way back 1932. And it started at a place we call Takangu. From there, they moved to Kilifi Primary School. They stayed there for a while. Again, they moved to Kanu offices between 1932 up to 1948. That is when actually the church officially started with its first vicar. So we can basically say that the St. Thomas Parish started in 1948. And initially it was meant for the whites. The locals were not so much coming to the church. It was a church for about maybe 24 people. But it reaches a time when they felt the locals also should be encompassed into the church. And this is when now we started having the first vicar posted to the place. And I can basically say that's how St. Thomas Church actually started. And the missionaries, during that time, they had not only started the St. Thomas Parish as such, it had also started some other places like in Rabai. But there was some very close relationship as to there are certain things which were borrowed from Rabai because they had been brought by the missionaries and they were just left idle. And at that time, they found it necessary that they could bring those items to St. Thomas so that they could be used. And that's how we started the Ufanisi College, which is sort of a technical college.
Its bells, cast in the United Kingdom, once divided congregation by race. Today, they ring for unity and inclusion.
The bells were installed sometimes 1962. At a time when these missionaries came in, the natives didn't have any knowledge about the missionaries. One, they didn't know why they had come. So it took a while before the missionaries could convince the natives that they are here for a common good. They were here not as people who have come to endanger their lives or something like that. So when the natives got to understand that the missionaries' intentions were good, that's when they started now accepting them. And that's how the churches got established, and eventually education also was encompassed to it.
Asante sana Reverend Nelly, Mungu akubariki sana. Tafadhali pokea zawadi hii kutoka kwa kanisa hili. Asante kwa huduma uliyotoa.
This day transforms the church compound into a cultural village where every community has a voice and every dish tells a story.
Na tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo kama kanisa la Kianglikana tunasherehekea tamaduni zetu mbalimbali, kumwabudu Mungu katika tamaduni zetu, jambo ambalo kama waskofu tumeweza kulikumbatia sana, na ni jambo ambalo limeleta pamoja watu wa kutoka tamaduni mbalimbali, lugha mbalimbali.
Yangu yameganda, lakini twende nalo. Tayante Yesu tayante, hallelujah. Tayante Yesu tayante, tayante Yesu tayante.
I've seen situations where the church is incorporating traditional African music rhythms and dances into their own doctrines. The way the songs, the scriptural songs are composed and produced and sung, they are done in a way that resonates or carries from the cultural basket. So that way, the church will be building bridges by using African traditional rhythms, using African idiomatic expressions, in using Africans crooning styles. They will be not only bringing the culture into the mainstream church activities, but also putting a chapter of conservation, a chapter of preservation in the cultural history of that community in which the church is operating from. Within music, we have language, but in a rhythmic way. Music carries cultural messages. Music carries messages about social ills, about social good. Music carries messages about heroes. Music also carries messages about victims. So we have herohood, we have victimhood, we have challenges within society. So music teaches people about their cultural norms. Why? Music is good because as you enjoy singing or dancing, you are actually consuming your culture in an active way. You're consuming your culture in an active way. And music, because of the songs being recorded in the minds of the practitioners, that in itself is a form of storage, it's a form of preservation.
Today's festival, the real intentions is to make people understand that not all traditions are bad. Traditions, those could be performed, practiced, but they are geared towards acknowledging and doing what God would have wished his people to do. They are welcomed. The culture, especially like what has taken place today, people have dressed in the cultural way which people in their mind and hearts always, whenever they saw somebody dressed like the way I'm dressed, they will know, now this one is going to practice some demonic sort of exercises. But here I am. I've dressed the way I am, and I've come to church. We have prayed, and my spirit tells me that my God accept me even the way I'm dressed, simple because I'm dressed this way, but in my heart, I'm praising the actual Lord, the actual God, the living God whom I have faith in.
Hey! Asanteni sana katika hali ya kumsherekea bibi harusi. Kazi nzuri kutoka Pokomo, yataka nyonga nzima hali hii. Hey! Hii yataka nyonga nzima na kiuno kisicho na fundo, bila hivyo hauwezi mchezo.
Sababu culture unaileta kwa vazi, culture unaileta kwa chakula, culture unaileta kwa dance. Because through music, zile words, yale maneno, yale mashairi ndani ya nyimbo yanakumbusha mtoto hali ya maisha vile iko. Vazi lile la tradition lina stiri, sio mgongo wazi huu tunauona siku hizi, eh? Mgongo wazi na shorts ziko huku. So if we continue doing this, at least tunakumbusha watu namna za kuvaa, tunakumbusha watu chakula gani bora za kula, tunakumbusha watu vitu mbalimbali vya kiheshima ambavyo vilikuwa zamani ambavyo sasa hivi vimepotea. Pia ile kuheshimu mtu ambaye amekuzidi kiumri. Zamani mtoto alikuwa ni wa Jamii. Alikuwa sio baba peke yake. Ukionekana unafanya jambo si zuri, hata mtu mwingine anaweza kukuchapa. Ukienda nyumbani ukisema nimepigwa na mzee fulani, mtoto umefanya nini? Unaongezwa. Siku hizi ukisikia mchapo wa mtu asubuhi uko polisi. Why did you touch my child? Hapo ndo tumefika.
Tamu. Tamu. Wapi mikono juu, mikono juu jamani, mikono juu. Twampamba maua Yesu wetu kwa raha zetu. Chini, chini. Wewe, oh, jamani, yapendeza maua mazuri.
Music is the soul of Cultural Sunday. Each rhythm, each relic is both a prayer and a celebration of identity.
Hao ni Waswahili wakimtukuza Yesu. Tengeneza mduara mzuri, asilia ya Waswahili.
Kwa moyo wangu nimekuwa na mzigo kuona vijana wengi wakipotea katika mitindo ya kidunia hii, ikiwamo miigo ambayo imetoka hata ughaibuni, na hivyo wengi kuacha desturi na mila ambazo zile desturi na mila zetu za Kiafrika ni ziko na mambo mengi mazuri ya kuweza kuendeleza maadili kama vijana. Hivi ninavyoongea ni kwamba vijana wengi wameingia katika mambo ya mihadarati, vijana wengi wameingia katika mitindo ya dunia hii, ikiwemo mavazi yasiyokuwa na heshima, ikiwemo mitindo ya kimaisha ambayo haizingatii aidha tamaduni zetu wala neno la Mungu. Kwa hivyo hamasa kubwa nilio nalo mimi moyoni mwangu na tamanio kubwa ni kwamba nione hawa vijana wanageuzwa. Na kauli mbiu tuliyokuwa nayo kwa siku ya leo ni kitabu cha Warumi sura ya 12 hasa aya ile ya pili, ambayo tunasema Mungu anasema ya kwamba tabia zile ambazo ni nzuri zinazokubalika kijamii na mbele za Mungu, tabia ambazo zinaweza kujenga watu katika maisha yao ya kiimani, hizo tabia tuzikumbatie na tuweze kwenda mbele.
Ndio maana siku ya leo tumeweza kuamua kwamba tuje tutenge siku hii ya ibada tumwabudu Mungu katika mila zetu na katika tamaduni zetu, tule vyakula vya kitamaduni, tuvae kitamaduni, ili tuweze kuenzi kile ambacho Mungu aliweza kukianzisha tangu mwanzoni. Na jambo hili tumeona kwamba limekuwa la baraka sana tangu tuanze kulifanya katika dayosisi yetu hii, kwa sababu limetusaidia kwanza kuweka tofauti zetu za kikabila mbali na kuweza kuona mwingine wa kabila tofauti kama ndugu, si kama adui.
You cannot draw a line between culture and religion, because when you look at culture, that distinguishes us from other species, you find that culture is a whole complex of practices and beliefs, and religion comes under those beliefs as well as practices. So religion is part of culture. It's a very, very strong aspect of culture. That's the one that drives people's sense of place in the relationship between human beings and the supernatural. And every culture has one.
Cultural Sunday is more than just a festival. It is a bridge between past and present, between culture and spirituality. Here, worship is expressed not only in scripture, but in food, music, and fellowship.
Kwa jina ni Christine Wanyalo wa Rombo, nimetoka fellowship ya Mabirikani. Tuna represent Wakamba. Wakamba sisi tunapika mdhokoi ambayo ni mchanganyiko wa mbaazi na mahindi yaliyotwangwa.
yaliyoondolewa maganda. Hapa kando tuko na uji ambao umekuwa fermented. Kwa hivyo chakula hiki kwetu ni muhimu kwa sababu ni chakula ambacho kinatupatia nguvu, na ukila ukishiba, hata ukienda safari ya mbali utakuwa bado uko sawa. Na ni chakula kilichokamilika kwa virutubisho, kwa sababu mahindi yako na wanga, na tukienda kwa mbaazi ni chakula ambacho kiko na proteins na wanga pia. Kwa hivyo ni chakula ambacho kinatufaa sisi katika miili yetu, na ni chakula cha kiasili ambacho tunakienzi. Na ukienda katika jamii yoyote ya Kikamba, kuanzia kama ni harusi, ni matanga, ni chakula ambacho kinalika kwa wakati wote.
Kwa majina naitwa Grace Lydia Masuluti, nimetoka jamii ya Wapokomo. Chakula ambacho tumetayarisha mamba ambayo ni ngwe crocodile. Kwa nini twala mamba? Kwa sababu mamba ni wa huko yani mamba yenyewe wanatusaidia na mambo mengi. Pia kwa hali yetu ya kiafya, mili yetu kama ambavyo mnatuona inatuweka vizuri, pia inatukinga na magonjwa mengi. Hata hiyo samaki ambayo tumepikia hiyo ndizi pia huwa inatukinga na mambo kama malaria.
Naitwa Ann Awino, tumerepresent Wajaluo. Hii ni chakula ya Wajaluo kitambo. Hapa tuko na obambla, ile imepikwa na maziwa. Hapa tuko na omena, ile imechemshwa imepikwa na maziwa. Hapa tuko na mboga ya kienyeji imepikwa na maziwa. Hapa tuko na viazi tamu imechemshwa. Alafu kitambo wazee walikuwa nakula na njugu. Njugu ile imesiagwa alafu imepikwa, ilikuwa inakulwa hivi,
Unafanya hivi
alafu nakula. Hapa tuko na uji inaitwa nyuka, ile mwogo na wimbi inasiagwa alafu inapikwa. Hapa tuko na agwata, ilikuwa inakunywa na hii uji alafu inakulwa na viazi, inafanywa hivi. Ukimaliza unafanya hivi, sawa? Haya, hizi ndio bakuli tulikuwa tunatumia kitambo kupikia, kukulia. Ukisha kula unapakua, alafu unapelekea wazee kwa meza. Hii ni mafuta ya kienyeji, hii ni mafuta ya ng'ombe. Ukishachukua maziwa unaweka hapa, inalala inakuwa mala, alafu unafanya hivi, ndio inatoa hii mafuta. Hii mafuta unakaranga, alafu inakuwa hivi, inakulwa nayo chakula yoyote. Ukipika mboga kama hii, saa zile unakula, unaongeza kidogo, hii unaongeza kidogo, ndio usikie ladha.
Mimi naitwa John Shukurani Magundo, nawakilisha jamii ya Wataita, na hapa kuna chakula cha Kitaita. Kwanza kabisa huku upande huu tuko na pure. Hii ni mahindi yaliyotwangwa alafu yanachanganywa na maharagwe. Hapa tuko na kimanga cha, hii ni kunde kuchanganya na viazi tamu alafu vinapondwa pamoja. Ni kimanga, tunaita ni kimanga cha viazi tamu na kunde. Alafu hapa pia tuko na kimanga, lakini hiki ni tofauti na hiki kwa sababu hiki kinachanganywa maharagwe na mhogo. Kwa hivyo hiki ni kimanga cha mhogo. Na Wataita ni watu wa kunywa chai sana pia. Kwa hivyo hapa tuko na chai. Lazima tu mara kwa mara tunadungiwa chai. Ndio hii chai.
Majina ni Chebet. Nimetoka upande wa bonde la Ufa na hapa tumeandaa chakula cha Kikalenjin cha watu wa Kalenjin huko mlimani. Tuko na kamiet ambayo ni ugali tumechanganya wimbi na mahindi na tunasaga kwa kisiagi ya nyumbani, alafu tunatengeneza ugali. Tunatengeneza hii kamiet pamoja na nyama, na nyama yetu ni mbuzi ambaye amenona vizuri, tunamchinja alafu tunamkatakata, tunachemsha.
Chakula ambayo haina kitu kingine tumeongeza ni chumvi peke yake, tunachemsha inaiva mpaka na tunapika na chungu kama hiki. Tukimchinja yule mbuzi pia tunapata matumbo, kwa hivyo tuko na matumbo ya mbuzi, tuko pia na maini ambayo yote tunatengeneza, alafu tunagawanya wakati wa chakula. But hatukuli ng'ombe mara mbili. Kwa hivyo kama tumepika nyama tunakula sima na nyama, lakini kama hatukupika nyama tunakula sima na mursik. Yeah, na hii mursik ni maziwa kutoka kwa ng'ombe inakamuliwa, alafu inaachwa inakuwa maziwa lala. Kisha kuwa maziwa lala, kuna mti maalum tunachoma, mti ambayo kama olive tree tunachoma, tunapata makaa. Ile makaa yake hii ndio inapatia maziwa yetu utamu ambao ni tofauti na maziwa ya mahali kwingine. Hii tunaweka ndani ya maziwa, alafu tunaweka kwenye kibuyu kama hiki. Sasa wakati tuna serve na ugali tunatikisa vizuri, alafu tunakumwagia hapo maziwa kidogo na ugali.
Mimi naitwa Hilda Asha Mwalewa, nikiwa nawakilisha jamii ya Kimijikenda ambapo ni timu ya kutoka Prison Marembo pia, na tumekusanyana hapa na tumekusanya chakula cha Kimijikenda. Chakula cha Kimijikenda tuko na aina tofauti tofauti. Tuko na ugali, tuko na kuku wa kuchoma, tuko na kisamvu ambao ni mboga ya muhogo, tuko na mnavu, tuko na mchunga, tuko na mahwa na tuko na tunguja chungu. Na vyakula hivi huwa vinatayarishwa katika nyakati tofauti tofauti ama majira tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna majira ya sherehe za harusi ama majira ya sherehe za mtoto kuzaliwa. Na mtoto akizaliwa huwa kunapikwa sima na kuku wa kuchoma ama kuku wa kupikwa na nazi. Kuku yule wa kuchomwa huwa anachomwa siku ya 4 ama ya 5 ya mtoto kuzaliwa, siku ambayo mtoto atakuwa anapewa jina. Mtoto akiwa anapewa jina ndio huyo kuku anatayarishwa. Sherehe ya pili ni wakati ule ambapo bibi harusi ameolewa. Bibi harusi akiolewa anakaa ndani ya nyumba siku 3, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya 3 anatolewa nje. Akitolewa nje anachinjiwa yule kuku. Kuku wa kuchomwa ama wa kupikwa na nazi atolewe na kile chakula, ndio atakuwa anakaribishwa yule bibi harusi pale nyumbani. Kuna hivi vyakula vingine kama kisamvu, kama kuna mnavu, kama kuna mahwa na tunguja. Zile mboga huwa ni za wakati wa majira ya mwaka. Wakati wa mwaka huwa hatuna shida ya mboga za majani, na huwa tunapika tu, huwa hatuna sherehe maalum. Ni mboga ambazo zinapikwa na wakati wowote. Kwa hivyo huwa tunapika na tunakula na sima wakati wowote, lakini sana sana hasa majira ya mwaka, wakati wa mvua nyingi, ndio huwa tunapata hivi vyakula vingine vyote.
From its humble beginnings to today's vibrant festival, St. Thomas ACK in Kilifi has grown into more than just a place of worship. It is a home of unity, diversity, and hope. Cultural Sunday reminds us that when faith meets culture, community is strengthened and God is glorified.
Waswahili husema mwacha mila ni mtumwa, and in this case the church is now stepping in the space to ensure that we conserve our rich cultural heritage. This has been a fruitful event where the church brought together different communities to celebrate their cultural diversity, from tasting their cuisines as well as dances, even sharing stories from their communities. And in this case, that's how we mark the end of this week's show. We bring you more stories how the church is stepping in the space to ensure we conserve our rich cultural heritage as well as rejuvenate those that are at risk of losing. I've been your host, Levis Msumba, all the way from Kilifi County.